Yes, msanii wa Bongo Flava na CEO wa Konde Gang Music Worldwide Harmonize leo ametupa taarifa ambayo hakuwahi kushare katika mitandao ya kijamii au hakuwahi kushare na sisi wa Tanzania au sisi mashabiki zake. Na hii yote ni kuhusu mtoto wa kike ambaye Harmonize anadai kuwa ni wa kwake, ambaye anadai hajamuona kwa muda takriban wa mwaka mmoja hivi na miezi 7. Sasa baada ya Harmonize kuposti picha hizo katika page yake ya Instagram, pia alisindikiza picha hizo na caption ndefu sana, yani essay ndefu sana ambayo in short ni kama shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa hicho ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia Harmonize. Na nitakueleza kwa ufupi tu baadhi ya maneno ya kwanza kabisa ambayo Harmonize ameandika katika posti hizo. Anasema ukweli humweka yeyote huru, haijalishi ni kiasi gani au ni muda gani, ila naamini kusema hili litafanya moyo wangu uwe huru na nijione muungwana mbele yangu pamoja na wewe unayesoma, yani sisi mashabiki au wananzengo. Pia muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love aka Zuu. Akaweka pia emoji za kutoa machozi. Akaendelea na kusema, nianze kwa kusema I am sorry my princess, yani huyo Zuu, for not even being proud of you for 1 year and 7 months. Na Harmonize katurahisishia jina la mtoto huyu, anaitwa Zuu au Princess Zuu. Na baada ya Harmonize kutupa taarifa hii, wananchi wananzengo, kuna kitu kimoja ambacho Sara ameposti baada ya kama masaa mawili hivi baada ya Harmonize kuposti picha hizo, ambacho kinatuchanganya sisi kama Watanzania, yani hatuelewi tumuamini nani au tusimwamini nani. Na ambacho Sara ameposti majibu ya DNA ambayo yanaonyesha kwamba mtoto yule ambaye Harmonize amemposti sio wa kwake. Yani kifupi ni kwamba Sara hakubaliani na kile ambacho Harmonize anawaambia Watanzania. Na baada ya kuposti majibu hayo ya DNA kama unayoona katika video hii, yanaonyesha kwamba Harmonize aliwahi kufanya test, DNA test, kufanya majaribio kugundua kama mtoto huyo ni wa kwake takriban mara mbili, lakini majibu yamekuja negative. Yani mtoto ambaye Harmonize amemposti sio wa kwake. Na Sara alichokiandika katika page yake ya Instagram, ameandika kwamba Mungu wangu, watu kweli wamevurugwa. Mara mbili wamepima DNA ya mtoto bado majibu ni negative. Ila kwa kuwa umeshindwa kupata mtoto, umeamua kujipa mtoto asiye wako. Hongera sana adoption. Utakuwa na roho nzuri. Hukujua jinsi ya kutunza mke sababu ya maovu yako. Natumai utajua kutunza mtoto. Ukome kuongopea mashabiki zako. Hicho ndicho ambacho Sara ameandika baada ya Harmonize kuposti picha za mtoto huyo na kudai kuwa ni wa kwake.